Yes, naam, karibu katika YouTube channel yako ya Junior Media na mimi naitwa Junior. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki nikikuletea taarifa mbalimbali au ripoti mbalimbali za matukio ya kijamii, kitaifa pamoja na kimataifa, yale yaliyoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Uhabari gani? Ni matumaini yangu kwamba uko salama. Naitwa Junior, tuungane sote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini kabla tujaanza kukuletea kile ambacho leo tumekuandalia, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumeweka taarifa hizi hewani. Na taarifa ambazo tumekusogezea leo katika YouTube channel yako ni sakata zima la mtandao wa kijamii wa TikTok, ambapo imeripotiwa kwamba mtandao wa TikTok unataka kuuzwa kwa tajiri mmoja maarufu sana Elon Musk. Taarifa hizo TikTok imeripoti kwamba taarifa hizo ni za uongo, ambapo maoni ya kampuni hiyo yametolewa kujibu ripoti ya Bloomberg kwamba maafisa wa China wanazingatia chaguo ambalo linaweza kuhusisha biashara yake inayoendeshwa nchini Marekani kuuzwa kwa mtu tajiri zaidi duniani ikiwa mahakama ya juu zaidi ya Marekani itadumisha marufuku dhidi ya mtandao huo. Hata hivyo, majaji wa mahakama ya juu zaidi wanatakiwa kutoa uamuzi kuhusu sheria iliyowekwa tarehe ya mwisho ya kuendesha mtandao huu wa TikTok kwa Januari 19 ama kuuza uendeshaji wa shughuli zake nchini Marekani au ipigwe marufuku nchini humo. TikTok imesema mara kwa mara kwamba haitauza uendeshaji wa shughuli zake nchini Marekani, hasa kwa tajiri Elon Musk. Taarifa hizo mtandao wa TikTok imethibitisha kwamba ni za uongo. "Hatuwezi kutarajia kutoa maoni kuhusu kitu cha uongo," amesema msemaji wa mtandao maarufu wa TikTok. Bloomberg iliripoti ikitoa mfano wa watu wanaofahamu suala hilo kwamba hatua moja inayowezekana kufikiriwa kuchukuliwa na maafisa wa China ni jukwaa hilo la mtandao wa kijamii wa TikTok kuanza kuendeshwa na Musk ambaye anaendesha mtandao wa X, zamani Twitter. Hata hivyo, Musk ni mshirika wa karibu wa rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye anatazamia kurejea ikulu ya White House tarehe 20 Januari. Mwezi uliopita Trump alitaka mahakama ya juu kuchelewesha uamuzi wake hadi atakapoingia madarakani ili kumwezesha kutafuta azimio la kisiasa. Na mwanahabari, hizi ni habari ambazo tumeweza kukusogezea katika YouTube channel yako kutokea kule nchini Marekani, taarifa zinazomuhusu tajiri maarufu Elon Musk na sakata zima la mtandao wa TikTok kuuzwa, kusema kwamba taarifa hizi ni za uongo. Na mwanahabari, nikukumbushe tu, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Hata hivyo, tunapatikana katika mitandao ya TikTok, Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika @juniormedia_tz. Huko kote utaweza kutupata kwa uzuri kabisa na kupata kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kile ambacho tumeweza kukuandalia na kukuwekea huko katika mitandao hiyo ya kijamii. Ulikuwa nami naitwa Junior, nikutakia siku njema. Bye bye.